Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari la neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na kikanisa bado tuko juma la kwanza la kipindi cha kawaida cha mwaka C wa kanisa. Siku ya leo wapendwa, neno la Bwana inatualika tumtambue Kristo kama kiongozi wa wokovu wetu. Tumtambue Kristo kama njia, ukweli na uzima ya kutufikisha kwenye lile lengo na kusudi la kuumbwa kwetu, yaani kuurithi uzima wa milele. Na masomo yetu ya leo wapendwa, yatakayotuongoza kwenye tafakari yetu hii ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 5 hadi aya ya 12. Na Injili ni kutoka Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 21 hadi aya ya 28. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu na wanafunzi wake walishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya! Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, nimesema hapo mwanzo kwamba siku hii ya leo neno la Bwana linatualika tumtambue Kristo Yesu kama kiongozi wa wokovu wetu. Tumtambue Kristo Yesu kama njia, ukweli na uzima ya kutufikisha kwenye lile lengo na kusudi la kuumbwa kwetu, yaani kuurithi uzima wa milele. Wazo hili wapendwa, limejitokeza kwenye injili yetu ya leo. Injili tuliyoisikia wapendwa, inatuletea mawazo makuu mawili kuhusu Kristo Yesu. Wazo la kwanza ndiyo hili kwamba Kristo Yesu ndiye mtakatifu wa Mungu. Kristo Yesu ndiye yule mtakatifu wa Mungu aliyetabiriwa tangu kale kwa vinywa vya manabii. Ndio yule aliyetabiriwa kama Masia, kama mkombozi atakayekuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti.
Yule atakayekuja kutangaza habari za amani na upatanisho, kama tunavyosoma kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi aya ya 10, na kutoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Hili ndiyo wazo la kwanza. Na wazo la pili, wapendwa, ndiyo hili la kwamba Kristo Yesu ni zaidi ya waandishi, ni zaidi ya makuhani, ni zaidi ya manabii waliokuwepo kabla yake, na hii ilionekana katika kutenda kwake. Na katika kuelewa hili vizuri, wapendwa, mwandishi wa kitabu cha Waebrania kwenye ile sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili anasema hivi: hapo zamani Mungu alisema na babu zetu mara nyingi kwa namna nyingi kwa njia ya manabii, lakini siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye, yaani Kristo Yesu. Wapendwa, kutoka kwenye haya mawazo mawili tuliyoyasikia kutoka kwenye Injili ya leo kwamba Kristo ndiyo yule mtakatifu wa Mungu na kwamba yeye ni zaidi ya waandishi na manabii. Hivyo itoshe kusema kwamba kwa sababu hizi mbili, Kristo Yesu ndiye anayepaswa kuwa kiongozi wa wokovu wetu katika maisha haya sasa, kama somo la kwanza la leo linavyosema. Labda wapendwa, swali la kujiuliza linapaswa kuwa hili kwamba ni upi ujumbe wa Kristo Yesu, kwamba kama Kristo Yesu ndiye anayepaswa kuwa kiongozi wa wokovu wetu katika maisha haya sasa, je, ujumbe wake ni upi hasa? Wapendwa, ujumbe wa Kristo Yesu kwetu sisi wanadamu ni huu kwamba tubuni na kuiamini Injili. Alisema hii wapendwa, pale mwanzoni alipoanza utume wake. Tunasoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi aya ya 15 kwamba Kristo Yesu alihubiri akisema, wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wapendwa, tukitaka kuwa raia wa ufalme wa Mungu ingali tukiwa hapa duniani, ili kwamba mwisho tupate kuurithi uzima wa milele, ni lazima tumkaribishe Kristo Yesu awe kiongozi wa maisha yetu. Na tufanye hivyo wapendwa, kwa kulisoma na kuliishi neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ndani yake tunakutana na Kristo Yesu ambaye ndiyo ufunuo mtimilifu wa Mwenyezi Mungu. Mwisho wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema ya kuishi maisha matakatifu ili sote mwisho mwishoni tuweze kufikia lile lengo na kusudi la kuumbwa kwetu, yaani kuurithi uzima wa milele. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Samueli Matiku kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara, nayesoma mwaka wa tatu wa teolojia katika seminari Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.